Tuko mbele zako, tunaomba ututumikishe kwa huduma hii. Sisi tuwe vyombo, wewe ututumikishe. Naomba kanisa lako lipokee mahali pana udhaifu, nyoosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nimesikiliza nyimbo zimeimbiwa,
I heard all the songs that were sung,
nikafikiri hawa watu
and I thought to myself, these people, they were in my heart.
walikuwa kwa moyo wangu. Maneno ya Mungu
The Word of God
na nyimbo
and the songs,
nimeona yameenda sambamba.
it went together very well.
Kuna wimbo wa wokovu wa 307 ambao wameimba.
There's a song of Wokovu they sang, 307.
Maneno ambayo yalikuwemo yamenigusa sana.
The words that they sang touched my heart.
Wengine wameimba nitasimama kwenye mnara
And other people said I will stand at a mountain
nione lile atakalolifanya.
so that I can see what God will do.
Wengine wameimba uwe macho, imarisha yanayobaki yanataka kufa.
Others say, be careful or be alert and gather everything that's going to be destroyed that's left.
Wengine wameimba tukusanyike pamoja, kwaya kubwa.
And all the choir said, let's gather together.
Waebrania sura ya 10
Hebrews,
kwa mstari wa 25. Ndiyo inasema tusikose kukusanyika pamoja kama wale wengine wanavyofanya.
That's what that says. Let's not fail to gather together as other people do.
Ningali kwa wakati wa salamu sijaanza.
I'm just reading yet. I haven't started.
Msinihesabilie hizi dakika.
Don't count these minutes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mtu nimesikiliza kwenye YouTube, sio mimi nimeanza hii neno.
The people who hear, listen, preaching from YouTube, I didn't start this preaching, but this him.
Alisema hivi kwa Kinyarwanda, aho gutinda mu bitaro wotinda mu ishengero. Haleluya. Kuliko ubaki muda mrefu ndani ya hospitali, bora ubaki ndani ya kanisa.
Instead of staying in the hospital for a long time, you rather stay in the church.
Hospitali wanabaki hata mwaka, mwaka na nusu.
In the hospital, they stay there for years.
Lakini hapa tunaweza tukabaki ikizidi dakika 40, saa moja, saa moja na dakika.
But when we stay here, it's just 1 hour.
Wapi ndo watu wanabaki sana?
Where do you stay longer?
Tunataka tubaki kwa maneno ya Mungu kwa muda ambao Mungu atatupatia.
We want to stay in the Word of God at the time that the Lord will will us.
Nafikiri mlifuata aliyeomba.
I think you heard the person that prayed.
Mwenye aliomba alisema asipunguze wala asiongeze.
The person that prayed said, let the preacher don't increase or decrease.
Sasa kama nimeandaa masaa mawili, mtavumilia?
So if I prepare 2 hours, will you be patient?
Jina la Bwana libarikiwe. Hapana, hatutaenda mbali, lakini kadiri Mungu atakavyotuongoza.
We won't go very far, but just as the Holy Spirit leads me.
Ina maana kwamba kukusanyika pamoja
Meaning that gathering together,
sio wazazi wamekuamuru,
it's not just the parents telling you to do so.
sio wachungaji wamekuita,
It's not the pastors calling you,
bali ni Mungu ambaye amesema kwa kitabu cha Waebrania sura ya 10.
but it's God telling you in Hebrews 10.
Hatutasoma ili nipunguze maandiko.
We won't read so that we don't have to read a lot of books.
Jana tulikuwa hapa,
Yesterday we were here.
tumeona mengi na tumesikia mengi.
We saw a lot and heard a lot.
Tumekuja hapa kwa ajili yenu.
We came here because of you.
Lakini huzuni ambayo nimekuwa nayo,
But something that made me very sad,
sababu wale tuliokuwa tunawafuata jana hatukuwaona.
that people that we were following, we didn't see them yesterday.
Lakini nakushauri mpendwa,
But I advise you, brethren,
imarisha yale yanabaki yanataka kufa,
strengthen what is left that's about to be destroyed,
sababu muda tunaobaki ni mdogo.
because the time we have left is very little.
Jana neno la Mungu katika unabii umesema
Yesterday, the word of God through prophecy said,
hapa kuko watu wanaenda wanasema sema maneno ndani ya wengine
there are people here that go around gossiping,
na inawatosha kwenye msalaba.
and it takes them away from the cross.
Ole wako wewe mtu unayekuja kwa masikio ya watu.
Sorry for you that listen to other, or that talks to other people
Mwache hii kazi ya Mungu, mwache hii kanisa.
and tell them, leave the work of God, leave this church.
Ni kama utafungiwa Kamba mwenye shingo na unaenda kutupiwa ndani ya bahari.
It's like you'll be tied a rope in your neck and be thrown in the river.
Ndivyo neno la Mungu linasema.
That's what the word of God says.
Usigombane na kazi ya Mungu.
Don't fight with the work of God.
Nataka tuongee kidogo, ni watambulishe mimi ni nani.
I want to explain who am I.
Mimi ni mtoto yatima.
I'm an orphan.
Tena mimi sijui naweza nikasema nini, nimechaguliwa na Mungu.
I don't know what to say. I'm chosen by God.
Nikaondolewa huko kuchunga nguruwe,
I was taken away from keeping or leading pigs,
kuchunga mifugo ya baba.
leading animals.
Na huko huko ndipo nimepata njia ya wokovu.
And through that farming, that's where I got the salvation.
Na nikiruka kidogo,
If I skip a little bit,
tulipokuwa hapo Richmond, nitasema maneno kidogo ya ushuhuda
when we were in Richmond, I'll just give a little testimony,
na watu wote wanayajua.
and a lot of people know this.
Nimeona kwa ndoto,
I saw in my dream,
ninatembea, niko natembea kama vile natembea barabarani.
I was walking as the way I walk usually in the road, and I saw myself.
Nikaona mimi mwenyewe ninabeba bunduki.
I was carrying a weapon or a gun,
Nikaendelea, nikaona ninafika sehemu,
and I continued. And I saw myself somewhere.
na nilipofika ile sehemu ilikuwa kama vile kwenye chumba cha maombi.
When I reached that place, it was a prayer place or prayer room.
Nikaona dada mmoja mwenye anafungwa kamba, mnyororo mkubwa
I saw one sister, and they were tied in chains.
kutoka nje na iko ndani.
They were outside, but the chain was coming from inside.
Nikaona ninalea mtoto mdogo,
I also saw myself carrying a little baby,
na huyo mtoto mdogo alikuwa amejinyambia,
and that baby had pooped on themselves,
bali nikamnyangula vile vile alivyo.
but I just carried them the way they were.
Ndani yangu nimejisikia kwamba Mungu ananipatia mission ya kusimama na kuanza kwenda kufungulisha waliofungwa minyororo.
In my heart, I had that God is giving me a mission to stand and to start delivering people that have been chained.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Naomba hivi, kama una kitu cha kusapoti Injili,
I pray this. If you have something to support the work of God,
unajisikia kusapoti huduma ya Mungu,
you feel like you want to support evangelism,
wewe uandike cheki ama ufanye kitu chochote, tuma kwa kanisa yangu, mwalimu yuko hapo.
just write a check or do anything and just send it to the church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Our Mwalimu is there.
Usinipatie mimi.
Don't give it to me.
Angalia hii huduma ambayo imetutoa Richmond.
Look at this work that brought us here.
Tumesimama kwanza kwa mwalimu na mke wake, wachungaji watatu na viongozi mbalimbali na wake zetu, tunakuja kwa hii huduma.
We started from our Mwalimu and the wife, all the three pastors, and different leaders, and our wives, and came to this work.
Utofauti uko wapi na ile ndoto nimekwisha kuambia?
What's different from the dream I told you about?
Na tumekuja ni kwa njia ya huduma ya maombi.
And we came through prayers.
Na katika ndoto hiyo niliona niko nazunguka katika vyumba vya maombi ambavyo nilikuwa ninajua.
And in that dream, I saw myself going to different prayer rooms that I knew.
Kwa hiyo tuko mahali hapa ni kwa ajili yako.
Meaning we're here is because of you.
Huyu mchungaji wa mahali hapa
And the pastor here,
tumefahamiana tangu mimi ni mtoto mdogo.
we've known each other since I was a child.
Baba yake alikuwa anafundisha herufi watu kusoma na kuandika,
His father, he used to teach people how to read and write.
na mimi nilisoma kwa masomo ya baba yake, sababu ilikuwa kwenye kanisa.
And I was taught by his dad because it was our school in the church.
Na huyu mchungaji alivyoanza kazi ya mwalimu,
And this pastor here, the way he started as a teacher, I was there too.
mimi nimeshiriki. Huyu alikuwa mfanyabiashara na alikuwa anapenda kuvua samaki, na alikuwa na ekipe, nilivua kwa ekipe yake.
He was a businessman. And he was a fisherman too. And he had a company or somewhere that he used to do that.
Lakini kama umezaliwa katika familia ya ukuhani,
But if you're chosen or born in the family of service,
lazima ule ukuhani ukikubali utakufuata.
even if you do what, that service will follow you.
Basi tulihudumia huko akiwa mzee wa kanisa.
We worked there. He was one of the leaders in the church, and I was just in the choir.
Mimi nilikuwa mwombaji tu na mwimbaji. Mwalimu wa kanisa letu
Our teacher in our church,
akafanya dhambi ya usharati
he committed adultery,
na akatengwa.
and he was stopped from his work.
Basi wakatafuta ni mwalimu gani atarudilia huyo mwalimu.
So they started looking for someone to replace him.
Tulipokuwa kwenye maombi, tukaona mchungaji bado angali mzee wa kanisa
When we were in the prayers, we saw him as one of just the leaders.
anavikwa kanzu ya huduma. Jina la Bwana libarikiwe.
We saw him being given that job.
Basi Mungu amemtoa huko kwenye biashara na uvuvi, akaanza kumtumikisha.
God has chosen him from the business to use him.
Tumetumika naye kwenye kambi,
We worked with him in a camp, in the prayer room.
vyumba vya maombi. Ikafika tunafungua chumba cha maombi ya deliverance,
And it happened that we opened a prayer room for deliverance.
na watu walioshindikana sehemu zingine zote
And all the people that had suffered from other places, they were brought to that place and were delivered.
walifika pale na wamefunguliwa. Ni pale nimeanza kuombea watu wenye mimba zilizopita siku.
That's where I started praying for people who have been pregnant long.
Amekuja mama, mimba imeshazidi siku
There's someone, a mom that came and she was pregnant for longer than she has to be.
na amefungwa, alikuwa amefungwa, tukamwombea pale na akazaa.
She was locked. We prayed for her and she was delivered.
Basi mimi nikamwacha na huduma, mimi nikaja Marekani.
I left him with the work and I came here.
Ila uone mapenzi ya Mungu, kama vile tulianza mwanzo, bado Mungu anatuweka pamoja.
But just see the love of God. That when we started together, God is still putting us together.
Kanisa ambao tumekuja pamoja hapa, nipo mahali pale ninawaambia ninaenda Pittsburgh,
That church that we came with together. When I tell you I'm going to Pittsburgh,
ni hapa mahali ninakuwa nimekuja.
this is where I come over.
Hii huduma wakati inaanza,
That when this church started,
nilikuwa nimeshaanza injili kuhubiri ndani ya mji huu.
I had started evangelism in this area.
Hawa wakatoka kwa kanisa ya mzungu wakaanza huduma yao.
They left a white church and started their own church.
Nilikuwepo, niliyaona, na nilipoona wamejitenga, hata kama walikuwa kwa njia kama ya kuasi,
I was there. I saw it. And when I saw that they had separated themselves, even if they were in sinning,
nikasema acha nibaki na hawa watu niwasaidie.
I said, let me stay with these people so I can help them.
Nilibaki nao kama mwinjilisti, sikuwa kiongozi wao, mpaka mchungaji alipohama kutoka Tennessee akafika mahali hapa, na mimi nikawa nimekata kamba kwanza, sababu wingu mbili, radi mbili haziwezi kuchangia wingu moja.
I stayed with them as an evangelist. I wasn't a leader. Until the pastor came from Tennessee and arrived here. And I also cut the rope. Because two thunders cannot share the one cloud.
Tulikuwa wengi wakati huduma hii ilikuwa inaendelea, na tumevumilia mengi, tukienda tunapanga huko, tunapanga huko, tunapanga huko.
It was a lot of people when this group had started. And we've gone through a lot.
Kila mahali walipoingilia mimi nimekanyaga pale na kuhudumia.
Everywhere they were, I was there to work with them.
Kwa jina la Bwana libarikiwe. Na sitaacha kanisa hii hata kama ina viongozi wake.
And I will never leave this church, even with their leaders.
Mimi nikija hapa ni kama mwinjilisti.
If I come here, I'm an evangelist.
Na leo watumishi wenye kanisa,
And today, the pastors in this church,
nimekuja na wale nilikuwa ninawaambia kwamba nimeacha kanisa kule Richmond.
I came with the people I already told you about that I left in Richmond.
Jina la Bwana libarikiwe. Muwaulize kila siri mnataka kujua kwa maisha yangu.
Ask them any secret you want to know.
Jina la Bwana libarikiwe. Muwaulize kila neno mnataka kujua huyu mtumishi ni nani.
Ask them anything you want to know about me.
Na acha tukomee hapo kwa kujitambulisha.
Let's stop there on introducing myself.
Kuna watu wanaenda sehemu, wanaenda wakijificha na kujipatia majina ambayo sio yao na kudanganya watu na kupora mali.
There are people that go to places and they go hiding and giving themselves names that are not theirs and lying to people and to take people's wealth.
Hakuna siku nilishasimama hapa nikiomba pesa,
There's no day I've ever been here asking for money.
lakini nimefanya kazi kama vile Mungu amenituma.
But I work as the Lord leads me.
Ile andiko inasema tusikose kukusanyika pamoja.
The verse that says, let's not fail to gather together,
Ina maana inasema mtu awe na address yake ya kukusanyika.
meaning that everyone has to have an address where to gather.
Tusiwe watu wa kutangatanga na kupelekewa na upepo.
Let's not just be people going with the wind.
Lazima tuwe imara kusimama na kazi ya Mungu.
Let's be strong with the work of God.
Hii ni kazi ya Mungu.
This is the work of God.
Niliposikia walivyokuwa wanaimba,
When I heard how they were singing,
ninaona hii huduma ni huduma kubwa tena pana
I see that this work is a great work and it's very heavy.
tena nzito. Wapendwa wa Mungu, tutaulizwa tuliyoyafanya, ila tutaulizwa present,
Brethren, we'll be asked of what we did, but we'll be asked about our present.
hatutaulizwa yaliyopita.
We won't be asked about the past.
Katika nyimbo zimeimbiwa, umesikia nini?
In all the songs they sang, what did you hear?
Basi twende kwa lile andiko ambalo tumesomewa.
Let's go to the word that we were read.
Naomba mama mchungaji Innocent atakuwa haraka kusoma.
I'll ask our mom, Innocent's wife, to be ready to read.
Na huyo mama mke wa Innocent ndio mama yake ya binti huyu tunasimama naye.
And Innocent's wife is the mother to this lady we're standing with here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Naamini kanisa mnajua mke wangu,
I think you know my wife already.
hata kama sikumtambulisha leo, jana tulikuwa hapa.
Even if I didn't introduce her today, yesterday we were here.
Acha nimtambulishe, asimame apepee.
Let me ask her to please stand up.
Kama una neno la kumuuliza umuulize.
If you have something to ask her, please ask it.
Kama mimi ni amen. Kama mimi ni mtumishi wa ugomvi ndani ya nyumba, mumuulize ule.
If I'm a servant of God, just ask him.
Kama nina makosa mengine ndani ya nyumba, mumuulize, yuko pale.
If I'm doing something wrong at home, ask him.
Huu ni ushuhuda tosha. Jina la Bwana libarikiwe.
This is enough testimony.
Ninavyosimama hapa nikihubiri, wewe uliye hapa, ninahubiri hata kwa kile chombo kimesimama pale mbele.
The way I'm standing here, when I preach to you, I'm also preaching to the tools standing there.
Watu wanatufuatilia kwa makini.
People are listening to us carefully.
Nikienda huko kwenye masteti, watu wanapokuja kunisalimia wananiambia tunakuonaga kila mara.
When I go to other states, when people come to greet me,
Jina la Bwana libarikiwe.
they say, we always see you all the time.
Tujiandae kusema maneno yenye maana tukiwa mbele za watumishi wa Mungu,
Let's prepare ourselves to say something important when we're in front of servants of God.
sababu hayaishii hapa, yanatembea ulimwengu mzima.
Because it doesn't end here. It goes all over the world.
Watusomee Kutoka
Let's read Exodus
sura ya 20, ya 34,
34,
sura mstari wa 5 hadi 7.
5 to 7.
Tutasoma sana maneno haya, lakini nitatafsiri kwa ufupi.
We will read a lot, but I'll interpret very few.
Mwingine atafute Kutoka
Someone else,
20
Exodus 20,
kwa mstari wa 5 mpaka 6.
5 to 6.
Mwingine aandae Kutoka 23, 20 hadi 28.
Someone else, Exodus 23, 20 to 28.
Kuna neno ninataka kusema pale, na hii neno kila mahali ninapoenda
There is something I want to say there. And this word, everywhere I go, I always have to read it.
lazima niisome, sababu watu tunajikuta katika matatizo tusiyojua imetoka wapi,
Because we find ourselves in trouble that we don't know where it's coming from.
na lazima tujue ukweli ili ukweli utuweke huru.
And we have to know the truth so the truth can set us free.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko akilitangaza
Ndio. La Bwana
jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili na
na mwepesi, na si mwenye fadhili, si mwepesi.
mwepesi, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwasamehe watu na makosa na dhambi zao, wala si mwenye kumhesabu mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu na baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Amen.
Msimsujudie wala kumtumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nane cha wanichukiao. Sita inasema, nami ninawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amina.
Amen.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana atawasamehe makosa yenu kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Amen.
Amen.
Indeed, I'm going to send an angel before you to guide you along the way and to bring you into the place which I have prepared. Be on guard before him and obey his voice. Do not provoke him, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him. But if you diligently obey his voice and do all that I say, then I'll be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries. For my angel will go before you and bring you the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites, the Hivites and the Jebusites, and I will completely destroy them. You must not bow down to their gods or serve them or do according to their practices, but you shall utterly overthrow them and break down their images in pieces. You shall serve the Lord your God, and he shall bless your bread and your water. And I will remove sickness from your midst. No one shall be miscarrying or be barren in your hand, in your land. I will fulfill the number of your days. I will send my fear before you, and I will throw into panic all the people to whom you shall come. I will make all your enemies turn their backs to you. I will send hornets before you, which shall drive out the Hivites and the Canaanites and the Hittites from before you. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Basi tuongee kwa hizi verse ambazo tumeshasoma.
Let's talk about these verses that we've read.
Nataka niende kwa kukomboa muda, ila kuna kazi ambayo tutafanya mwisho.
I want to go very fast to save time. But there is something we're going to do at the end.
Tutafanya kazi ya kuombea watu.
We're going to do a work of praying for people.
Tutafanya kazi ya kufungulisha waliofungwa, waliofungwa wanayoyajua na wasioyajua.
We're going to deliver people. The people who know that they need to be delivered or those who don't know.
Neno la Mungu limetuambia katika Kutoka
The Word of God tells us in Exodus
34 mstari wa 5 mpaka 7.
34, 5 to 7.
Ikasema Mungu ni mwingi wa rehema, tena yuko tayari kusamehe watu maovu, hata maovu ya wazazi wao, wa babu wao, generation 4.
It said God is full of mercy and is ready to forgive people that are sinners. Even sin from children to children to the third and fourth generation.
Na akasema yuko tayari kuadhibu watoto dhambi na makosa ya generation ambayo ilitendeka muda wa generation 4.
And he said he's ready to put guilt. He's ready to punish the children for their father's sins to the fourth generation.
Kwa hiyo mpendwa, unayoyatenda leo,
Brethren, the sins that you commit today,
makosa unayoyatenda leo,
the sins that you're committing today,
sanamu unazoziabudu leo, ujue kwamba haujiathiri wewe mwenyewe, bali unaathiri hata watoto na watoto na watoto na ndugu zako na ndugu zako.
the idols that you worship today, know that you've just not killed yourself, but you're also leaving punishment to the generation and generation and generation.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive.
Watu wanasema kwamba haya ni mambo ya watu wa zamani.
A lot of people say these are from the old people.
Sio mambo ya watu wa zamani.
It's not from our forefathers.
Kwa hii safari ya Texas ambayo ninatoka, yupo mama ambaye alikuwa anauguza watoto kila siku hospitali, kila wakati hospitali.
In this journey from Texas, there's a mom that had sick children every single day in the hospital.
Watoto, yeye alikuwa amekwisha kuwa mama wa hospitali.
She was called the mom of the hospital.
Basi akaita mtumishi wa Mungu, akamwambia, mambo gani yananitokea mimi?
They called the servant of God. And he said, what's going on with me?
Mimi tu kwa hii mwingine ndo mwenye hospitali.
In this village, I'm the only one going to the hospital.
Akasema tupekue sasa,
And they said, let's see.
tuangalie maisha yenu ilikuwaje, baba yako alikuwaje, babu yako alikuwaje.
Let's see how your life was. How was your father? How was your grandfather?
Mama akakumbuka baba alikuwa anaenda kwa wafumu, na
And then the mom remembered. My forefathers or my grandfathers used to go to witch doctors.
siku moja akachukua watoto wote wakaenda kwa mfumo, akawachanja, akawawekea madawa ya ulinzi na ukingo.
And one day, they took all the children and they went to a witch doctor. And they gave them medicine and gave them medicine for protection.
Sasa mtoto
And now the child is grown.
ameshakuwa na nyumba yake.
They have their own houses.
Sasa watoto wake sasa,
Now they are her children.
zile pepo ambazo baba yao waliowabeba kwazo
All the demons that their grandfather took them to,
zinaanza Tafuta wa ujukuu.
Now it's coming to look for the grandkids.
Hii wanasema kwamba ni urithi wa kiukoo.
Now they say that. They said it's protection to the family.
Wale pepo wana haki juu yako, sababu baba yako alitolewa kule kwenye ile miungu,
Those demons, they have every authority over you. Because your father took you to them or those idols.
na wale mapepo wana haki kwa yule baba,
And those demons have authority over that father.
na lazima wataenda wanafuatana haki kwa kizazi na kizazi.
So they will go on following his generation and generation.
Kitu gani kinafanyika pale?
What is being done there?
Kama ukielewa katika familia yako walikuwepo watu waliabudu mizimu, watu ambao walimtumikia shetani, watu ambao walikuwa wanaabudu ama kuombea kutibu watu uganga,
If you know that in your family there were people worshiping the devil, people that worked for Satan, people that were witch doctors,
ama kulikuwa wachawi.
or they were working for witchcraft.
Unasikia ndani ya familia hii fulani babu yangu alikuwa mchawi.
You will hear that in this family, my grandfather was a witch doctor.
Bila kufanyiwa maombi ya ufungulifu na kutengwa na ile mnyororo wa kigeneration, lazima utaonja makosa ya wababu zako.
Without being delivered and to separate yourself from that generational curse, you will get the punishment from your forefather.
Baba anayenizaa
My father that gave birth to me,
alikuwa mtumishi wa Mungu akiwa kijana,
he was a servant of God from his youth.
akapata pesa, pesa kabisa ikakubali.
He got money, a lot of money.
Basi akaondoka ndani ya mambo ya Mungu, akaenda akaoa mama ambaye ndo mama mzazi.
Now he came from the church and married my mom.
Na inawezekana washangazi wakiwa wananihadisia,
And it's very possible when my aunties are telling me,
baba kwa ujana alioa mke wa kwanza,
my father in his youth, he married one wife and he threw the wife away.
hawakumaliza muda mrefu akamfukuza, akaoa mama wa pili, wakaishi naye.
He married a second wife. They stayed together.
Kama imeendaje, akapata pesa akaoa mama.
I don't know what happened. And then he got money, he married my mom.
Haikuishia kwa baba tu, mkubwa yangu mimi na yeye amepitia haya mambo, labda ameshaoa mara 4 mara 5.
It did not stop to my father, my oldest brother. He also went through the same.
Mungu atuhurumie.
He married 3 to 4 times.
Haya ninayoyaongea ni yale nimeona, ni yale nimeishi, ni yale nimegusa.
What I'm saying today is what I've seen, it's what I've lived through, and it's something that I've done.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ni kusema ukiona unataka kumtumikia Mungu lakini unashindwa, unajaribu nguvu zako, unajaribu bidii zako, unashindwa, haujui ni kitu gani.
It's meaning, if you see that you want to work for God, but you fail, you tried with your strength, you tried with everything, but you failed. You don't know why.
Unataka kumtumikia Mungu, labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni mchungaji, misheni zako haziendi kama vile unataka.
You want to work for God. Maybe you're a teacher. Maybe you're a pastor. Your mission doesn't go through the way you want.
Rudia nyuma, uangalie katika familia yako imefuatana namna gani kwanza babu yako.
Go back and look through your past in your family. What happened through your past?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ukiona katika familia yako wewe ni mtu wa magonjwa, wewe ni mtu wa umaskini, wewe ni mtu wa kudharauliwa, unajaribu kupenda watu lakini watu wanakukataa.
If you see that in your family, you're someone who's always sick, you're someone who's always poor, you're always someone who's humiliated. You try to love people, but people refuse you.
Chunguza ulikoanzia kwa mababu na mababu zako, na ukigundua kuna kitu chochote uliwahi kusikia kutokana na kuabudu mizimu, kuabudu shetani, uchawi, kutibu, lazima uanze maombi ya toba ya kujifungulisha wewe mwenyewe.
Look through your past and see from your forefathers. And if you find out that there is something that you have through worshiping idols, through worshiping the devil, witchcraft, going to witch doctors, you have to start praying for deliverance.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na mambo yako itaanza kushika mlongo.
And then your stuff will start going in a straight line.
Mkubwa yangu mwisho alikuja kuokoka, labda ameshafika labda kwa wanawake labda 4.
My elder brother, lastly, he came to get saved after marrying like 4 women.
Mzizi umetoka wapi?
Where did adultery come from?
Imetoka kwa mababu, sababu hata babu yetu alikuwa mtu wa kuoaoa.
It came from our forefathers, grandparents. Our grandfather was also a person who married a lot because the world was just
Juu dunia ilikuwa ingali pana. Unakuta babu ana mlima mzima,
you saw that our grandfather had a lot of wealth.
na mchungaji anajua ukoo wetu mahali unatoka, na labda juu ni mkubwa kwangu aliwaona, mimi sikubahatika kuwaona.
And the pastor, he knows our family history. And maybe because he's older than me, he saw it. I was not graced to see them.
Ninasikia kwamba mababu walikuwa watu wanafuga nyoka.
I hear that our forefathers or grandparents, there were parents that had snakes.
Sasa katika maisha yangu nilikuwa nikiona chini ya kitanda changu kuna mashimo, ile wanaita mkirundi umugina,
In my life, when I saw under my bed, if I saw holes under my bed,
kama pale kunaota uyoga,
Like a place where they
Na huko nikionaona nyoka zinatembea, nyoka kubwa na ndogo,
I saw, when I saw snakes walking, I tried killing them.
najaribu kuua, zimoja zinakufa, zingine hazitakufa.
And some would die, but others won't die.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ni kusema hii ni siri kubwa.
Meaning that this is a great secret.
Ukitaka kufanikiwa ndani ya maisha yako, mpendwa, ukitaka kuona mbingu, uwe mtu wa kuchunguza.
If you want to fulfill your dream, if you want to see heaven, be someone who's looking through your path.
Sio kuchunguza tu fulani nimfanyie vibaya.
Don't just think, let me do something bad to this person.
Tafakari maisha yako wewe mwenyewe, usiangalie maisha ya mwingine kwanza.
Think about your life. Don't look at someone's life first.
Mimi ninayoyaeleza ni yale nimejifunza kwa maisha yangu.
Me, what I'm explaining is what I've taught myself through my life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na wewe chukua muda ujifunze.
Also, take your time to teach yourself.
Jifunze ndoto zako zinakwambia namna gani.
Teach yourself what does your dream tell you.
Unawaona wababu wanakuja usiku, unaona ndoto za vita, unaona ndoto za kuruka, unaona ndoto za kwenda kuzimu, unaona ndoto za kula nyama kwenye usiku.
What do you see your grandparents coming at night? Do you see dreams of fighting? Do you see dreams of flying? Do you see dreams of going to hell? Do you see dreams of eating meat?
Unaona ndoto gani?
What dreams do you see?
Mungu yuko tayari leo kukusaidia.
God is ready to help you today.
Mungu yuko tayari leo kukusaidia.
God is ready to help you today.
Na wokovu wako utaimarika.
And your salvation will be strengthened.
Na wokovu wako utaimarika.
And your salvation will be strengthened.
Labda wewe ni mwanamke, unaona nyumba haviendi vizuri, unajaribu kumpenda mume wako, haiendeki.
Maybe you are a woman. Your household is not going well. You try to love your husband, but nothing goes well.
Unafanya kila kitu ambacho wanawake wanafanyia waume zao, haviendi.
You do everything other women do, but nothing goes well.
Chunguza huko kwa wamama na wababa, waliishi maisha gani?
Think about your forefathers. How do they live?
Kitu gani kiliwasumbua?
What destroyed them or disturbed them?
Na ukitambua uanze kuomba maombi.
And if you realize, start praying.
Neno la Mungu limesema, ninatuma malaika wangu wa kwenda nanyi.
The word of God says, I send my angel to go with you.
Walikuwa, hii ni habari ya Waisraeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani.
These are Israel's story. In their journey from Egypt to Canaan,
Mungu akawapa malaika, akawapa amri, mumusikilize huyu malaika.
God gave them an angel and gave them a commandment.
Jina la Bwana libarikiwe.
Listen to this angel, praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Mumusikilize huyu malaika.
Listen to this angel.
Sio kumsikiliza yule adui, sio kumsikiliza yule kijana, sio kumsikiliza ule kaka, sio kusikiliza hao wa Amerika na kuanza kuiga mambo ya Kiamerika.
Don't listen to the enemy. Don't listen to that youth. Don't listen to that boy. Don't listen to these Americans. And to start learning American culture.
Wewe umetoka Kongo, Afrika, na tuna ahadi kwamba tusiige mfano wowote wa watu hao ambao tunaishi ndani yao.
You came from Congo in Africa. And we have a promise that let's not learn the American culture or the people we live with.
Hayo unayoyafanya umeyatoa wapi wewe?
What are you doing? Where
Kama sio kurogwa, nani amekufundisha hayo?
If they didn't witch you, who taught you that?
Je, ni mzazi amekufundisha hayo unayoyafanya?
Did your parents teach what you're doing?
Rudia, urudi, sababu Mungu anakupenda.
Come back. Come back. Because God loves
Usiseme mimi bado kijana, siwezi kumtumikia Mungu, siwezi enda kwenye maombi.
you. Don't say I'm just a youth. I cannot work for God. I cannot go to the prayer room.
Hawa Timotheo wanaoshuhudiwa kwenye Biblia walikuwa watu gani?
Timothy that have been testified,
Walikuwa vijana kama wewe na wamemtumikia Mungu.
they were youth like you, and they worked for God.
Wa Yosefu wamemtumikia Mungu.
Joseph worked for God.
Yesu ameanza kushangaza watu akiwa na miaka 12.
God started surprising people when they were just young people.
Yesu ameanza kushangaza watu ndani ya hekalu akiwa na miaka 12.
God started surprising people when he is just young.
Alafu wewe unasema mimi ni wakati wa raha ya dunia.
And you're just telling yourself it's time for happiness.
Uende kwenye hospitali utakuta vijana ambao wanalia, wanateseka, na wao ni vijana, wangetamani kuwa kama hivyo wewe ulivyo.
Go to the hospital. You'll find youth crying, and they're suffering, and they're youth. They try, they want to be like you.
Mpendwa, acha kucheza na maisha hayo.
Brethren, stop playing with your life.
Huu mwili usikudanganye.
Let this body not lie to you.
Muda wowote unaweza chukuliwa.
Anytime you can be taken.
Utaenda wapi?
Where you going?
Utaenda wapi?
Where you going?
Sisi makao yetu ni mbinguni.
Our place is heaven.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Makao yetu ni mbinguni, sio hapa duniani.
Our place is heaven.
Hapana, mimi sitaki kuishi hapa duniani.
Not this earth, no. I don't want to live here.
Katika maisha yangu nimedharau maisha ya ujana, nikamwambia Mungu, nataka hivi,
In my life, I've humiliated my youth life. And I say to God, I want gray hair.
nataka hivi, sababu nikiwa kijana nikikutumikia watu hawataniamini.
I want gray hair. Because if I'm a youth, if I work for you, people won't believe me.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya maisha yangu nilikuwa nikihesabu hesabu miaka, nitafikisha miaka kadhaa wakati gani, nitafikisha miaka ya mingi siku gani.
In my life, I started counting my years. How will I reach to this year? How will I be older? When will I be older?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Watoto wangu ukimwambia ni mdogo anakuchukia.
My children, if you tell them they're young, they hate you.
Mbegu yangu imewaangukia.
My seed has been transformed today.
Kijana wangu ukimwambia una miaka 10, anakwambia mie niko na miaka, anachukua miaka ya wakubwa zake sasa.
When I tell my boy that you're 10 years old, he takes years of his elder brother.
Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tupande mbegu njema ndani ya watoto.
We have to sow a good seed in children.
Lazima tupande mbegu njema ambayo itaangukia watoto na inawaletea mafanikio, sio mbegu ambayo itawarudisha chini.
We have to sow a good seed that will go to our children and give them a profit. Not a seed that will take them backward.
Kama kuna kitu unachofanya cha kuroga watoto wako, unawatafutia nguvu za giza ili wajulikane, unawaharibu, unaharibu watoto wako na vizazi vyake mpaka generation 4.
If there is something you're doing to witch your children, you look for power or strength from the devil so they can be famous. You're destroying them. You're destroying them and their generation to the fourth generation.
Wapendwa wa Mungu, neno la Mungu limetuambia tusikose kukusanyika pamoja.
Brethren, the word of God told us, let's not fail to gather.
Watu wengi wanakusanyika wakienda kuabudu shetani.
A lot of people gather together when they go to worship the devil.
Sisi ambao tumeumbwa na Mungu tukapewa neema ya kujua Mungu, hata siku moja tusirudi nyuma.
But us, that we were created by God, we've been given the grace to know God. Even one day, let's not go backward.
Nyuma ni pabaya, nyuma ni kwa wale ambao hawajajua.
The past is bad. The past is for the people who don't know.
Tuende kusoma kwenye Waebrania,
Let's read in Hebrews.
watusomee Ebrania
Please read Hebrews.
6 mstari wa 11 hadi 14.
Hebrews 6:11 to 14.
Mwingine atafute
And someone else will look for
Ebrania 10 39,
Hebrews 10:36.
na tutakuwa tunaenda kumaliza.
And we'll be finishing.
Tufanye kazi ya ufungulifu.
And we'll do deliverance.
Ile silaha niliyoona nikibeba
The weapon that I saw that I was carrying,
itaenda kufanya kazi siku ya leo.
it will work today.
Mmesikia kwamba kuna jana tulikuwa hapa tumeombea wagonjwa.
We prayed for sick people yesterday.
Aliyekuwa na donda ambayo ina shimo imeanza kuinuka kwa usiku mmoja.
And someone who had a word, he started healing in one day.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Mungu anatenda.
That's how God works.
Aliyekuwa anasimama kutafsiri na mguu wake unalemaa, leo amesimama kutafsiri.
Someone who was translating with one leg. Today she stood to translate.
Jana alikuwa hapa, tulikuwa tunaombea wagonjwa, niliona alishika mguu, sikujua maana yake, lakini leo ameshuhudia.
Yesterday she was here. When we were praying for sick people, I saw her touching the leg. I didn't know the meaning. But today she testified.
Mungu yupo ili atufungue.
God is there so that he can deliver us.
Mungu yupo atuweke huru.
God is there to free us.
Mungu yupo abadilishe maisha yetu.
God is there to change our life.
Wapendwa, hela ulizo nazo ni Mungu amekubariki.
Brethren, the money you have is God that has blessed you.
Tutaenda kubadilisha maombi.
We are going to change prayer.
Ile maombi, Mungu bariki wa Kristo wetu, tutabadilisha tuombe Mungu wape kidogo ili wapate muda wa kuja kuomba, waombe vile vya mingi.
That God bless our people. We are going to change and say, God, give them a little so that they have time to come to God, so that they can pray for more.
Lakini baraka ni Mungu anazitoa.
But blessing is God that gives.
Kama utaomba baraka na uendelee kumtii Mungu, hiyo mibaraka yako itabaki na wewe.
If you're going to pray for blessing and continue to obey Him, those blessings will stay with you.
Ndivyo neno la Mungu limesema.
That's what the Word of God says.
Na neno la Mungu limesema mkikubali kuenenda na kuongozwa na huyo Roho wa Mungu, huyo malaika, hamtagonjwa.
And the Word of God says, if you obey and continue to walk with the angel, you won't be sick. You won't be sick.
Hamtagonjwa. Kumbe magonjwa mengine ni sababu ya kutokusikia kwetu na kutaka kujiongoza.
Meaning that some sickness is because of us not obeying and wanting to lead ourselves.
Wapendwa, wapendwa, kuna thamani ya kutembea na Roho wa Mungu.
Brethren, there is a favor of God with the Holy Spirit.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna thamani ya kumtii Mungu.
There is favor of obeying God.
Kuna thamani ya kumsikia Mungu.
There is favor in obeying God or listening to God.
Wiki iliyopita nilikuwa nije hapa kwenye sherehe, nimealikwa.
Last week, I had to come here to a party that I was invited.
Texas wakapiga simu, tunakuhitaji huku haraka.
But Texas, they called me. And they said, we need you very quick.
Moja kwa moja niliomba msamaha mchungaji wa hapa, nikasema imeonekana tunajigawa,
All of a sudden, I asked for forgiveness from the pastor, and I said, if we have separated ourselves, I've been called there for a God's mission.
ninaitwa huko kwa mission ya Mungu. Moja kwa moja tiketi kakatiwa, nikaenda huko.
And the ticket was made and I left.
Leo niko hapa sababu ya kusikia sauti ya Mungu, sababu ya kufanya kazi ya Mungu.
But today I'm here because of listening to the voice of God, to do the work of God.
Mpendwa, unayoyaacha kwa ajili ya Mungu utazidishiwa maradufu.
Brethren, what you live because of God, you'll be given more.
Hii verse ya Kutoka 23
This verse are Exodus 23,
mstari wa 20 hadi 28, urudi uisome vizuri, uitafakari.
20 to 28. Go back home and read it carefully.
Sina muda wa kuenda point by point.
I don't have time to go point by point.
Usiseme sio kujua, au ile mtu ajue kuhubiri, ule mtu ajui kutafsiri.
Don't say this person doesn't know how to pray. This person doesn't know how to translate.
Naenda na muda wako ili nisipoteze imani iliyo ndani yako.
I'm going with your time so that I don't lose the Gave you this.
Sababu nikienda mbali utapoteza hata ile kidogo umepokea.
Because if I go far, you will lose even the little thing I gave you today or you receive.
Utapoteza hata ile kidogo ambayo ulikuwa umepotea.
You will lose what you received today.
Maana neno letu la leo ni baraka zilizo katika Mungu na laana zilizo katika Mungu pia.
Because our word today is blessing in God and curses that are in God.
Wanaomcha Mungu wana baraka, wanaomchukia Mungu wana laana.
People who obey God, they are blessed. People who hate God, they are cursed.
Na hizi laana haziishii tu kwa kizazi kimoja, zinatembea mpaka tunapoelewa na kujiombea maombi ya kujifungulisha.
And these curses, they don't end at one generation. It goes to other generations until we understand and pray for ourselves to deliver ourselves.
Leo tutafanya maombi ya kufunguliwa.
Today we're going to pray to deliver.
Leo tutafanya maombi ya kufunguliwa na magonjwa itakutoka, kama ni magonjwa ya laana, kama ni magonjwa ya generation.
Today we're going to pray to deliver. And all sickness will go away. If it's sickness from curses, if it's sickness from generation,
Warundi wanasema na Wanyarwanda akaranda. Akaranda. Akarande. Sawa, ile mambo ya lufuatano fuatano.
generational curses.
Ile mambo ya lufuatano fuatano.
Generational curses.
Usiangalie mimi nimetoka Richmond.
Don't look that I'm just coming from Richmond.
Usiangalie mimi ni wa hapa.
Don't see that you're from here.
Tutafanya ile maombi ni kwa sisi wote.
We are going to pray all of us together.
Tutafanya ile maombi ni kwa sisi wote.
We're going to pray all of us together.
Na ikibidi kanisa nzima tutakuja mahali hapa mbele kwenye madhabahu tujifanyie maombi, kila mmoja akijiombea kujifungulisha.
And even if we have to come in front in the altar so that we can pray for ourselves, everyone pray for themselves, to deliver themselves,
Kartie nzima, kartie nzima.
the whole village or the whole area.
Wendo wa kudharaulika,
You're the only one who's humiliated.
wendo hawapendi ufike kwa nyumba ya mtu, wendo mwizi.
You're the only one who they don't want to invite. You're the only one who is up there.
Kwa nini?
Why?
Hata mengine unazingishiwa.
Even other stuff, they just say you did, but you don't know.
Wendo unatangazwa ndo malaya wa mwingine.
You've been announced that you are a prostitute.
Leo useme hapana.
Today say no.
Leo useme mwisho wa maisha yangu.
Today is the end.
Nataka Mungu badilisha maisha yangu, nianze kutembea na malaika wako.
I want God to change my life so that I can walk with your angels.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Watusomee.
Please read for us, and then we'll finish, and then we'll continue with our other service.
Tutakuwa tunaenda kumaliza na tufanye vipindi vingine.
Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Amen.
Amen. Hakika unaweza rudilia kale neno.
Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
Amen.
Amen.
Akikubariki anakuongeza kama utaendelea kusimama katika mapenzi yake.
If he blesses you, he also multiplies if you obey him.
Andiko la pili.
At the second verse.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani na kutuokoa roho zetu. Amen.
Ariko tweho ntiturabo mu kwiyonjorora bagahona, ariko turabo mu bizera ubugingo bwabo bugakizwa.
Ariko tweho ntiturabo kwiyonjorora bagahona, turabo mu bizera ubugingo bwabo bukagizwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwaka uliopita ulikuwa moto, ulikuwa moto.
Last year you were fired. You were on fire.
Shetani alikuona, anaona malaika wanakuzunguka.
But the devil saw you and saw angels around you.
Leo ni kitu gani kimekurudisha nyuma?
Today what happened? Why are you going backwards?
Leo ni kitu gani kimekurudisha nyuma?
What set you backwards?
Ni mali, ni utajiri, manguo mengi ya thamani, watoto wengi.
Is it wealth? Is it richness? Is it a lot of clothes? Is it a lot of children?
Kitu gani kinasababisha wewe unarudi nyuma?
What is setting you backwards?
Waimbaji wamesema fanya haraka, fanya haraka, uimarishe kile ambacho kinabakia kinataka kufa.
At the choir say, be very fast and strengthen what has been left that is going to be destroyed.
Bwana yu karibu, Bwana yu karibu, Bwana yu karibu, Bwana yu karibu, Bwana yu karibu kuchukua wale wote waliovumilia mpaka mwisho.
God is near. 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 To take his people, to take his people.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Wapendwa, kama unajisikia moyo wa kurudi nyuma,
Brethren, if you're feeling like you're going backwards, it's not you, it's the devil.
sio wewe, ni nguvu za giza. Acha niwape mfano wangu.
Let me give you an example.
Tumezozana na wachungaji kwenye paruase huko Mtabila.
We had a little argument with my fellow pastors, and there came something, charity.
Kulikuja kamsaada, wakanipatia.